Sahii tuko kwa gym hizi za kawaida kawaida, lakini tuko na dream ya
Tuko hapo on the process.
Ya
Nasemanga hata nyumba hii, nyumba hizi kubwa hizi towers zilianzia zikiwa karatasi.
Zilianzia zikiwa karatasi.
So lazima hata sisi tunaenda na baby steps. Tunaenda tukisonga tukisonga.
Waka achieve more and more and more daily wana achieve.
Unajua sasa tunaenda tukiinua nini fitness community kama venye akina sasa sisi ndio the next.
Sasa sisi ndio the next generation. Sisi
Hata unaweza pata hata sisi sio the next. Unaweza pata sisi hata ndio tuko namba 2 ama 3. Juu by the way ukiangalia ama sisi zote tunafanya the same thing.
ama tuna compete nao. Ni fitness.
Hata wao kuna wenye wako wabigi kuwaliko.
Kuna mwingine anafanya CrossFit, kuna mwingine anafanya calisthenics, kuna mwingine anafanya boxing, kuna mwingine, zote ni part of fitness.
So So hawa wanafanya their own way, sisi tunafanya our own way. So si ati tunawakopi, hata kama tunapelekana nao hivi, sisi hatuwakopi. Wao wanaenda njia yao, sisi tunaenda yetu. Wao wakizunguka. Yeah, come on. Easy. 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 Come on. Easy.
Mimi nime hang boot kwa 6 months, kama 6 months sahii sija kula training yoyote, hakuna training yoyote yenye unajua
Na 6 months ni mingi. 6 months si mchezo.
Na umeona vile nimekata kabisa, imeisha kabisa, mpaka watu wanashinda, wewe ni mgonjwa nini?
Pia pale kwa flipping bado hujaingia.
Sijaingia.
Hujaingia gym. Na pia
Sasa mimi nimeona ayo, mimi nilikuwa nadhani wewe una training yako peke yako, kumbe bado una training watu. That's a good thing mazee. Yaani kando na ile kujibuild wewe mwenyewe, kuna vile unaweza build wenzako, yani una build community. Unajua mimi nimetrain watu wangapi kuanzia hiyo nimeanza training?
Sasa wengi sana, wengi sana.
Mimi ni almost 10K people.
Wengi sana.
Ukicount wale kids nilikuwa na training miaka zile za kitambo, yani ni ile ni power uko nayo, unajitrain wewe mwenyewe ku improve, lakini unatafuta ile time kutrain wenzako, kushare. Unaona?
Unajua sasa si ati ukae ati nayo peke yako, skill uko nayo peke yako, ni vitu unaweza ukasaidia wengine.
Ati wewe ndio uko na hiyo wewe ndio uko na hiyo talent yako peke yako, unataka kukaa nayo peke yako, lazima uishare. So mi nimefurahi, nimekuja huku nimeona una train wasee na nini.
Hapa umeona venye kananuka. Hapa tunasemanga kuna wakanga. Hii bure gym inaitwa HOTSPORT Gym.
What's for gym?
Hapa ni hotspot, kuna wakanga tu moto.
Kuna ile ingine ilikuwa kitambo Monster.
Ile monster. Na zote tu zinakuwa tu moto moto.
Ukaenda na mi naamini utaenda zingine kubwa kubwa, na mimi nitakuwa behind you.
Kubwa kubwa. Lazima tulisema kila mahali tunaenda tunafuatana hivi. Watakuwa tu wanaona tu tukifuatana tu hivi tu. Tunafuatana tu hivi tu nyuma.
Hata kama sitakuwa na trade, mimi nitakuja hapo as a cameraman.
Hakuna kuachana. Lakini unajua tena huwezi acha kutrain.
Sasa hii nimerest kidogo, unajua kuna vitu si nilikwambia mimi nilikuwa nataka kuanzisha yangu, kuna vitu zilikuwa zinanichanganya changanya, alafu ukikuliwa kuliwa pesa hivi kuna venye unapitia some stress kidogo, hiyo stress unapigana pigana nazo.
Vitu mingi mingi. Lakini nasema lazima zitakuja zifunguke pole pole.
Zikija funguka hivi ukisha settle sasa hivi
Juu unajua sasa kuanzisha hiyo gym si mchezo.
Si mchezo my friend, inakula mfuko, inakula mfuko, si mchezo.
Si mchezo hata kidogo. Hapo na na sasa ile nini ile ya ile kama zile bidhaa ma supplement bado unairana ama
Ukiona hiyo ni raningi hiyo, wasee ukuja
zile amino we
wanatumanga maoda zao, wakituma maoda zao mimi nawapelekea kama kawa. Hiyo siwezi acha juu hiyo ndio nilishikilia since long time, since long time, hiyo ndio nimeshikilia mpaka sasa ndio niko nayo.
Juu unaweza sikia mtu atakuja hapa aseme Juu mtu anaweza kuja hapa aseme nataka kubuild mass.
Build mass.
Kuna supplement itatoa wapi?
Ajuangi.
So kuna supplement naweza taka kutumia. Na sijui nitatoa wapi.
So wao wananitafuta mimi tu. Hii channel yangu
Na hata unaweza waambia by the way unauza supplement gani na gani na gani. Ndio akaya akijua.
mimi naongea kila supplement. Every supplement yenye inatumiwa kwa training yoyote, hata ya kupunguza mwili, ile ya kupunguza mwili, ya kukata mwili, mimi nakuaga nayo.
Ile ya kuongeza mass. Na pia
Ukitaka kubuild yani ile mass yako yenye unataka, hizo pia nakuanga nazo. So ni every supplement, hata za kutoa stress.
Hata za kutoa stress ziko, ziko, kuna za nini testosterone, kuongeza kuboost testosterone.
Unajua kuna supplement za kutoa stress? Kuna
Kuna yani ni zote, ni zote. Haya, hapa pa chuma pia. Niliona watu pia, niliona pia unauza hizi ma plates.
Plates.
Kuna mtu anaweza kuwa anataka maybe yeye hapendi kukuja kwa gym, unaona?
Nauzanga dumbbells, plates, kettlebells, zote kila aina yani.
Napata mtu anataka
Nauzanga every equipment za gym. Equipment zote za gym mpaka mat. Si nini peke yake, si dumbbells peke yake, si plates peke yake, ni kila kitu.
Juu utataka mtu, unaona mtu anasema haezi access, anaweza kosa kuingianga gym maybe juu ya kazi, Sasa yeye anataka kitu akiamka, unajua sasa kuna ile gym ukiamka kutoka kwa kitanda ndio hii imekuangalia hivi.
Anaweza anataka home gym.
Sasa mtu anataka kitu kama hiyo. Sasa ndio nilikuwa nataka niwaambie pia unaziuza.
Aendelee. Aendelee.
Mtu asikuwe na stress ati yeye nitatoa picha kwanza, na hizo ni chuma. Unajua mimi nasemanga kama kuna kuanga na plate yenye inakuwa kali ni chuma.
Ni chuma.
Chuma chuma.
Chuma plates.
Zile za kina Willard. Hii ingine inakuanga imejichonga, kuna venye inakuwa imejichonga.
Kuna hizi za iron nini?
Ile ya green.
Hizo mazee unaweza tumia uachie watoto wako kama urithi.
Hizo si ni zile za chuma?
Hizo za chuma.
Si nasema hizo.
Sasa
Hizo utaziacha kama si ndio akina Ronnie Coleman alikuwa anatumianga hizo maplate.
hizo za USA na kuna zingine za India.
Kama ile gym ya Metro, ni Metroflex gym. Hiyo sasa ni kama hood gym ya huku ni kama, although hata niliona by the way kuna Metroflex gym ya Kenya. Yaani huyu jamaa anaitwa Jackson. Huyu hawa wenye wanasalimiananga, alikuwa hapo juzi.
Huyo mbigi. Namjua huyo.
Hiyo Metroflex gym iko na, yani ni kama garage.
Unajua gym ni garage already. Gym ni garage ya binadamu. So ukiona watu wamekuja huku ni ile tu amejiona tu, amejiangalia kwa kioo akajidharau sana. Akaona mimi huu mwili hapana, lazima ni change.
Hapana, acha nikuje nicheze.
So jamaa anakuja anajitokeza huko anapiga 1 2 1 2, ana change ile body yake ama anarudisha ile body alikuwa nayo kitambo. Kama mimi venye nime rest for almost 6 months, nikirudi nataka nirudishe ile mwili ya kitambo. Mimi 2016, 2016, 2015 hapo 2016 nilikuwaga bigi, lakini sasa hivi naona na unajua sasa ukikua mtu mkubwa stress inakuwaga mingi, stress inaweza kushinda sometimes, unaona, but for sometimes ukianza kuheal unarudi penye ulikuwa. So for now msiponiona kwa kamera ujue mtakuwa mmemwona huyu jamaa.
Sasa wewe ndio utakuwa behind. Lakini kuna siku nitakuamkia hivi niseme cameraman piga push-ups kama 50.
Juu cameraman pia anafaa kuwe strong kivyake na ajukue amejibuild kivyake.
Nikushikie eh, kuna
Unajua sometimes mnaweza enda mahali ukapatana na wakora wakora, huwezi kuwa mnyonge mnyonge tu na umeshikilia kamera.
unategemea
Wewe ndio umeshikilia bidhaa yenye pesa, alafu wewe uko mnyonge mnyonge, itakuwaje? Unaona?
Sasa unaona, hiyo ndio naona nakwambia.
Sio
Hapo siku moja nitaamka tu nikuambie, cameraman ingia hapo kwa bench.
Lakini hii kitu lazima tuipeleke in another level. Venye unaotuona sahii tuko kwa gym hizi za kawaida kawaida, lakini tuko na dream ya
Tuko hapo on the process. Nasemanga hata nyumba hii, nyumba hizi kubwa hizi towers zilianzia zikiwa karatasi.
zilianza zikiwa karatasi,
So lazima hata sisi tunaenda na baby steps. Tunaenda tukisonga tukisonga.
waka achieve more and more and more daily, wana achieve a lot.
Najua sasa tunaenda tukiinua nini fitness community kama venye akina nani Gashao na Niko venye wanaenda wakihubiri.
Sasa sisi ndio the next generation.
Sasa sisi ndio the next.
Sisi
Hata unaweza pata hata sisi sio the next. Unaweza pata sisi hata ndio tuko namba 2 ama 3. Juu by the way ukiangalia ama tunaanza kucompete na wao.
ama tuna compete nao, ma challenge tunapatia challenges, though wao unajua hizo mbili zao zenye wako nazo ni big kuliko sisi.
Tunaanza kuenda enda hivi. Ah, mimi sitambui.
Eh?
Mimi sitambui. Sisi zote tunafanya the same thing.
Ni fitness.
Hata wao kuna wenye wako wabigi kuwaliko.
Kuna mwingine anafanya CrossFit, kuna mwingine anafanya calisthenics, kuna mwingine anafanya boxing, kuna mwingine, zote ni part of fitness.
So So hawa wanafanya their own way, sisi tunafanya our own way. So si ati tunawakopi, hata kama tunapelekana nao hivi, sisi hatuwakopi. Wao wanaenda njia yao, sisi tunaenda yetu. Wao wakizunguka nini county county county, si acha tuende tu huku huku within. Sasa huku tukienda tuki grow, tuanze sasa kuzunguka hivyo.
Ni kama kwa athletic tu.
Sasa tunafanya za street pia.
Ni kama kwa athletic tu, kuna 100 meters, kuna 200, yani mpaka marathon.
200,
But wote ni athletic.
Zote wote ni maji.
So wakituona hapa, wakiona saa zingine tunakaa wanyonge wanyonge, wasione kama ambaye sisi hatufai kuingia kwenye hiyo category. Category ni moja, lakini inategemea wewe uko na goal gani.
Category ni moja. Uko na goal gani? Sasa unaona?
Wewe uko na goal gani? So kwa sisi penye tunaanzia ni hapa, lakini tuko na goal ya one day one time tutakuja fikia watu wengine hapo mbele mbele.
Ni hapa. Ama tuanze kushindana ama tuanze kuwapita. Vizuri kujiaminia. Hiyo mimi nao niko sure.
So leo ilibidi tuwapeleke jikoni, tuwapeleke jikoni.
Kuna wakati tutapatana nao.
Unajua wanaonanga tu tuna shoot shoot pale chini chini, wanaona ah, jamaa bwana hawana gym na nini. Hapana, tunakuanga na gym.
Tunaenda, lazima tuende. Unajua huwezi shinda place moja. Tunaenda kwa nature, tunaenda kwa mito, tunaenda sasa kwa gym. Tunaweza hata toka huko nje, tunaweza enda hata kwa street. Tumeketi hivi tu pale kwa street, tunaona jamaa akipika machapo hapo nyuma. Na tunaongea tu vizuri.
So
So hakuna mahali hatuwezi fanyia.
nilikuwa nataka kuwajulisha penye Solo anapiganga training yake, penye ana training wasee. Unajua yeye ni mtu mwenye anatafuta time yake ya kutrain. After sometimes anatafuta, akishatafuta time yake ya kutrain, anatafuta time ya kutrain wengine. Unajua hiyo ni ndio nini ya sport. Lazima ujifunze kutrain wenzako, kushare,
Wenzako, kushare.
Sharing is caring. Unaona? So ukifika hapa unakuja una share ile skill uko nayo. Ile skill uko nayo, hautaishi nayo forever. Kuna msee ako inspired na kenye unafanya.
Na By the way napata DM nyingi mtu akiniuliza, naweza taka kuwa kama wewe, nitafanya aje? Gym iko wapi? Vitu kama hizo. Wewe mimi na mimi sikataangi kuambia mtu. Mimi nitakwambia mahali nini iko.
Sasa ukikuja hapa unapatana na Solo.
Gym venye inaitwa,
Solo akimaliza training yake anakuja na kutrain roho safi, na ni affordable price tu.
100 shillings. Ile pesa tunasema unakula mkate.
Lakini mwisho itapanda. Mimi najua itapanda.
Lazima.
With the time itafika 500 hapo.
With the time lazima itapita, Wewe ukichelewa usianze kutu blame.
So ukichelewa
Ulisema waanze mapema.
Ukiona brand imekuwa kubwa, ukiona brand imekuwa kubwa, wewe ukiona brand imekuwa kubwa tu, usianze kulalamika, maana hiyo time itakuwa tofauti.
Kama hood Unaona hood venye iko sahi. Juu hood ulikuwa unaingia. Lazima ungongoje, tuseme kama mtu anapiga extension, amalize hiyo set yake ndio upite. So mlikuwa mnafinyana finyana hivi. Sasa hii enda.
Sasa hii imejaa.
Sasa hii ni pesa ngapi?
Unajua ni kama alipata msee.
2, come on. Easy. 3, come on. 4, come on. 5, come on. 6, come on. Come on, come on. 1, squeeze, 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 squeeze. Come on, last one. Squeeze, come on. Hey, come on. Sasa ni hizi mahama kama. Yenyewe. Sasa dambe za hapo tunaingia, sisi tutasikia. Sawa.
Ah.
Anaingia.
Noma.
Leo nimeona rest sana.
Eh?
Yeah.
Twende, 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 twende.
Sawa.
Kuja. Sawa. Ndio hiyo nguvu ya kuspoa.
Let's go, let's go, let's go, champ, let's go, champ.
Twende kazi. Easy. 1, 2, 3, 4, 5.
7 more.
7 more. 6 more. 5, 4, 3. Sawa sawa. Nice one. 2 more. Last one, really. Up. Easy. Jazz.
Hey.
Tena Branda.
This one.
Hiyo haina kamba.
Ah.
Sema tu kweli.
Come.
Chapa.
Come. Come.
Ah.
Yep.
Hii gym.
Boom. Time to bleed. Ah. Ingine?
Eh. Alafu tupige hii nini, alafu ndo tupige ile ya hapa tu next time.
Ah.
Tupige hii ngapi kwa sita ya mwisho?
Eh.
Tupige ngapi? Ni 50.
Tupige kama 8 ama 10.
Ah ah.
Eh.
Nasema wait. Hii ni 50.
Oi, jaza.
Oja ina seti ya mwisho inakuanga nini?
14.
Seti ya mwisho inakuanga ni 70, zimewekea 70 ya last time.
Reps zimetaja. Eh. Eh.
Tupige iko kama seti ya mwisho ndo tupige ile ya nini?
Ah, tupige. Sawa. Eh.
Na hiyo weight.
Na tumeanza. Ah, sina hii.
Tuweke ngapi?
Fanya aje basi?
Tuweke ngapi?
Weka hiyo 70. Shika. Atona Brandon. Sorry. Hiyo ni 60. So plus 5.
Ni sawa nikiwekea hii ikae hapo.
Kichwa ni moja.
Ni sawa nikiweka hivi? Reps ngapi?
Imefika.
Best?
Best 8.
8.
10.
Na bado naenda kusukuma ile ingine.
Bado unasukuma ile. Nimewekea venye nilikuwa nimekuonyesha.
Ah, sisi kwanza tunateremsha alafu tuweke tusukume tuteremshe ile ya pili.
Oh.
Ile ya power.
Up. Yeah, nice one. Hiyo ni yako. Twende, twende, twende. Come on. Two. Easy. Up. Yako, yako, yako ndio hiyo. Up. Yako ndio hiyo. 24. Up. 25. Come on.
Four more.
Yeah. Four more. Come on. Four more. Up. Three. Come on. Up. Two. Come on, two more. Up. Last one. Up. 11.
Hey. Hey. Shaka ni mlango hapana.
Ah. Jaza.
Amerudi home. Hapa.
Hapo hapo sawa.
Tutoe hizi za Cinderella.
Hizi za Cinderella.
Sawa, kidogo tu.
Ah, come. Nipe moja ya power. Anguka chini juu.
Lakini uniache.
Sikuachi. Breathe in na cough. Twende.
Sawa.
Breathe in, toa pumzi nje. Kaza, na sumu inaingia kwa maji. Twende kaza. Three, safi. Up. Easy. Breathe in. Twende. Kaza. Twende up. Easy. Twende. Breathe in. Kaza. Twende up. Easy.
Two more.
Two more. Twende. Breathe in. Twende kaza. Up. Easy. Ingine moja.
Ya mwisho.
Twende. Ya mwisho, ya mwisho, twende. Twende. Up. Hata umeconfirm.
Hey. Sasa. Haya, unatumia hii.
Ndio.
Sasa maisha ndio hivyo. Hata kama tunapitia more toughness aje, in the process of ya kufika penye tunataka, Tunafaa tuweke ile discipline na ile humbleness yenye tulikuwa nayo chini.
Juu unajua ukianza mambo na kiburi, kiburi mingi utashuka tu chini. Na ukishuka chini wale Hata unaweza yes, unaweza kuta the same people.
Utakutana na the same people.
Au upate hao same people wako kwa level ingine. Sasa unaona hawezi wakuta Na alafu tena hawezi wapata juu sasa si ulionyesha mambo na kiburi.
Level nyingine. Sasa unaanza kuwatafuta sasa. Juu wao ndo walikupatia key to the city.
Alafu sasa wewe ukapata chance.
Unajua kwa maisha kuna mtu anakupatianga key to the city. Wewe umetoka penye umetoka, unataka kubadilisha maisha yako. Lakini kuna jamaa mmoja anaona potential yako, anasema huyu jamaa atakuja kuwa kitu kubwa sana. Wacha nimuonyeshe penye sikuonyeshwa. Nimuonyeshe njia. Sasa nikishamuonyesha njia, anashika njia kabisa.
Njia kabisa yenyewe.
Sasa ukishashika njia kabisa, unaanza kuwasahau. Juu amekuonyesha njia, so unaanza kuwasahau hawa jamaa. Unakuja kurealize hawa jamaa discipline ni yako mwenyewe.
Discipline yako wenyewe.
Ile discipline ya kumaintain ni yako mwenyewe. So hiyo kitu ndio unakuta umesahau, inakuangusha chini. So unaanza kutafuta wale jamaa sasa wakuonyeshe ile venye ulikuwa, ile humbleness.
Inakuangusha chini.
Na unajua time itakuwa imeenda.
Time itakuwa imeenda. Na time haiongojangi mtu. Hakuna venye hako kamti kasaka kanazunguka hivi alafu ati kasimama kanarudi nyuma.
Kanarudi juu juu umelala ama juu juu umekaa kwa sofa inaanza kukungojea.
Haiwezi. Ati inakungojea wewe, endelea Netflix, endelea kukula mapopcorn hapo ukionanga TV, alafu ukishamaliza utaambie twende tukizunguka.
Umalize.
Hakuna. Saa inaendanga ikisonga hivi.
Tuendelee kula mapopcorn.
Ukikula popcorn hapo na ati Netflix and chill. Oi, utashangaa time inaendanga tu hivi. Inaendanga hivi. Mimi hata heri uonange mimi naamka asubuhi naenda nainua hizo chuma ama kama narusha hizo mateke ama nini nini.
Haitakungojea.
Uone ni ujinga nafanya.
Unajua utaweza amka siku moja bwana ukaingia kwa mtandao ukaona wenzako wameendelea kweli yani. Yaani jamaa wamenunua magari, wamejenga manyumba. Wewe kumbe ulikuwa mambo yako tu ni kukimbizana kimbizana na wenzako.
Na pia pressure.
Unajifanya mapia na kujifanya wewe ndo mwenyewe kugongonga maglasi tu hapo.
Ati leo sherehe iko wapi?
Unagonga gonga maglasi.
Ati leo sherehe iko wapi? Weekend ishafika. Weekend yetu ikifika, tuko hapa hapa kwa mawe.
Una rest ama una rest ama ni rested time.
Hizi ndio nini zetu sasa.
Juu umegrind the whole week.
Sisi hatu sisi hatu rest, sasa ukishafika Friday umepiga hapo mguu yako safi. Saturday lazima utakuja upige shoot. Na ukipiga shoot lazima utapiga zoezi.
Unapiga shoot. Unapiga shoot. Hiyo shoot yenyewe ni zoezi.
Hiyo bado ni zoezi. So sisi hatunanga rest.
Juu unakujanga hapo una sweat.
Unakuja una sweat. Sasa glass yetu tunaipigianga hapa. Kuja piga hapo yako, wewe toka uende.
Bado una focus na future.
Sisi na bado una focus na hiyo future. Lakini mimi siwezi sema ati
Na mostly kwa nature mimi nasemanga hapa ndo napatanga healing.
Healing, juu unajua nature wewe inaongea.
Healing ya soul, healing ya mind. Yani unakuta umetulia, kichwa chako kimetulia, roho imetulia, kila kitu iko sawa.
Ile wakati kwanza
Juu hapa ni mahali unasikia tu ndege na nini, yani uko sawa.
mto hiyo ka breeze ka miti na hizi manini sound za hizi ma birds yenyewe unasikia kuna inner healing.
Sasa hiyo ndio ina connect na God sasa.
Kuna ile inner healing. Lakini uniambia ati nienda hapo nimeketi chini nasikia tu makelele ya klabu, uongo, huwezi nipata. Hiyo nayo ni uongo.
Ama una watch movie.
Ama movie.
Unajua movie ni wale wenye wana act ambapo wanafanya dream yao.
Sasa wewe uko hapo unaona dream yao.
Wewe ni spectator, wewe ni
Wewe ni spectator. Sasa unaletea pesa.
wewe unawaletea pesa juu ukianza kuwaona ukiwapenda sana, unawafollow kwenye mtandao, unawafollow kila mahali, hawa ni pesa unawapatia. Lakini wewe umekaa pale kwa sofa tu na mapopcorn zako tu, yetu unaishi good life.
Nikuziangusha tu.
Unaishi good life. Si good life ile ni unanona mafuta ina accumulate.
Alafu uko pale status ndio unaweka ma motivational quotes. Uko status umeketi chini ukiweka motivational quotes. Ukisema one day one time. Hakunanga one day one time. One day one time ni hiyo yenye uko saa hii. Hakunanga ati sijui future. Future ni hiyo yenye unatengeneza saa hii.
Ina build. So heri ukuje hapa, ukuje build hiyo future with a lot of mistakes.
So teseka saa hii.
Unaweza toka hapa umefanya a lot of mistakes mpaka ukaanza mpaka yani zile mistakes zinakuwa unazidigest tu.
Wenyewe mpaka una learn.
Yani unarudi kwa nyumba umezidigest. Yani ile teke fulani imeishinda.
Imekushinda. Nasema hapa na hapa lazima nitaitengeneza hiyo teke.
Yani ama ukienda kwa gym unasema yani deadlift leo imenilemea kabisa.
Imenilemea. Ni wapi nafaa ni.
Yani kifua imenilemea kabisa. Unaona?
Yani hizo ndio stress.
Hizo ndio stress umejiingiza kwa Kwa kichwa. Sasa hizo stress with the time unaanza kusolve.
Washindo hapa ni wapi nilikosea? Kama hii 540 kick inafaa iingie hivi. Nitafanya aje ndio niweze kuspin nipate ile balance ya kuanguka chini na hiyo teke itokee ikiwa kama huki. Nasema ah, hapo.
Na wale wenye wanasemanga eti mtu ana waste time. Wacha nikwambie, hata art mwenyewe, artist mwenyewe akitaka kuchonga hii jiwe, lazima akae chini for hours achonge hiyo jiwe itoke sanamu yenye inatakana. Hawezi niambia utakaa tu chini eti earn soft.
Wenyewe atukae ukifikiria.
Wale ma artist wenyewe wanachonga hiyo jiwe, wanaichonga the whole day, wanaichonga the whole day, na sometimes unakuta zina fail. Kuna mahali ameziweka zenye zimefail.
Zina fail.
Ni kama ule jamaa mwenye anaundanga, kuna huyu jamaa anaundanga hizi mabenches za kulift hizi vitu za
Za gym.
my equipment. Huyo jamaa alinionyesha store yake, akaniambia kuna vitu mingi sana ameuza kama scrap.
Jua nini zimefail.
Zimefail. Jamaa anaunda hiyo design, anaunda hiyo design, inakataa.
Inakataa.
So yule jamaa, kuna art ya different kind, kuna different kind of art. Ule jamaa ameishi hapo akijiperfect. So ile time alipojiperfect, sahii equipment yake yenye anauzanga kwa market haipunguangi 100 na kitu.
Unaona?
Hizi equipment zingine unaweza uziwa kwa jua kali hizi za 16K, 30K, nini na nini, lakini si strong venye yake anaiundanga.
Yeah. Si strong yake yenyewe
Yake anakuundia ile design, yani wewe mwenyewe utapenda na utaishi nayo mpaka uachie watoto.
ni ki heavy duty.
Unaona? Ni jamaa ameperfect ile art yake, ana earn kwa jasho yake. Wewe unasema eti tuna waste time. Tuna waste time wapi?
Hakuna
Kuna
lazima
working for that goal. Kuna ile time ya kuwork for that goal. So ukiona mtu ana sweat pale, ana work for that goal, the day yenye anapanda hiyo mahindi si the day anavuna.
Wenyewe lazima uongoje.
Lazima ukae, uje upalilie, uje uweke maji, uje ufanye fanye, utoetoe magugu magugu, ndio ikifika ile red tena bado lazima uziweke security. Juu bila security huwezi
Ndio zisiende. Bana Yesu amekuja akaenda nazo.
So hiyo grind yote watu wanaionanga ni upumbavu. Hiyo grind yote mtu anafanya anasema tuna waste time.
Unajua watu waonangi behind the bars, watu waonangi the struggle. Na kama ataona kuna ingine, kuna ile kuna kuwa na dark side.
Kuna the struggle.
Kuna kuwa lazima kutakuwa na the dark side. Na hiyo dark side ndio watu waonangi.
The dark side. Watu waonangi.
In which unaona watu
Unajua kwa life watu hawakupostiangi mistake zao.
watu hawezi wakapost.
So unaona tukipiga picha 100 na posting zile 20 zenye ziko perfect.
Zile ziko perfect.
Zile zingine zinaziweka kwa delete list.
Zile yenyewe.
Zile 20 zenye ziko poa na wapostia pale, mnaona mimi niko sijui wapi Lavington, sijui niko wapi kwenye mahoteli kubwa kubwa. Kumbe nimeenda na mguu huko. Hujui nimeenda na nimepitia njia gani, mashortcut gani ndo nikafika huko. Unaona? So life iko hivyo. Watu wengine juu wanakulaga ile soft ama wako na ile rich parent nini, unakuta jamaa akona amesapotiwa everything. So anaonanga wenye wana grind ni mafala, hawana akili.
Ni mafala yenyewe. Wanaona yenyewe hawana akili.
Juu wewe umesapotiwa kila kitu.
Yeye ameinuliwa.
Sahii ukiamka, lunch sahii iko provided, supper iko provided, kila kitu iko provided.
Iko hapo, breakfast iko hapo, supper.
We imagine wala jamaa wenye hakuna mtu anawa provide hizo vitu.
Hakuna. Hiyo tunasemanga saa hii kitu inakuamsha ni mashida zako. Wapiga hesabu unalala na haujui utakula nini. Hiyo ndio inakuamshanga unaenda. Hata wengine yeye anakaa kujua fridge imejaa stock.
Life.
Hapo unaenda unapata yogurt, umepata kuna smoky hapo. Ukiwa na shida hapo umelala, unashindwa, umelala umeangalia simu unashindwa kai ni 6, utakula nini saa 7? Utaamka na uende utafute. Hapo hakuna mambo ati cha nini. Hapa mwezi mkakompea. Hamwezi.
So unasema kuna competition iko very soon.
Very soon. Naweza penda warudishe Mr. East Africa.
Aha.
Ya Mr. 001 bado lazima hiyo na itakuwa.
Every December. Inakuwaga every December.
Every December lazima itakuwa. Naona Iron Shafi bado anatengeneza yake. So hizi show naweza penda pia za Kamukunji zirudi.
Kuna hizi za power. Unataka kwenda hizi competition za power.
Za powerlifting. Aya.
Powerlifting na nini?
Yeye ni machie jamani tangu Ronnie Aaron.
Jamaa squat 200 plus na huko 200 na squat sijui 12 reps. 200 hata siwezi nika squat hizo 12 reps bwana. Mimi sina haja na kuinua tu. Hiyo ni achia Aaron. Watu wako na nguvu bwana. Why? Watu wako na nguvu.
Hizo ma competition ndo zinafanya zinapatianga wasee morale.
Mimi sasa mimi ni wa bodybuilding.
Pale wa jamaa wanatokanga na madoo mingi sana. Jamaa, ukishinda pale unatokanga na madoo mingi sana. Zinafanyanga wasee wanakuwa na morali. Wanaingia gym, wana lift venye inafaa.
Wana lift weight yenyewe. Watu wanainua weight. Hawa watu ikifika ni kwa kuinua, hata wachezi na chuma, hawa watu wanainua weight, wanainua weight kuinua.
So watu wanafaa wajue kwamba ukiona mtu kwa gym, sio eti ni mtu hana kazi. Ule jamaa ako na goal.
Ni mtu ako na kazi. Ako na goal.
Hiyo ndo kazi yake kwanza. Ako na goal. Unajua inategemea unaenda kwa gym kufanya nini. Kuna watu wako na goal, wanataka kuiachieve mbaya sana. Na unakuta huyo jamaa anakula, anakunywa, anataka hiyo goal achieve. Ndio maana nilikuwa nakwambia hautapanda mahindi leo uexpect kuvuna leo.
Haiwezi.
Kuna venye ukipanda hiyo mahindi utakuja hapo bado uangalie ulinde linde hizi ndege zisitoetoe zichomoe ikiwa bado hajamea.
Haiwezi.
Kuna venye ikimea nako kuna venye utatoa toa hiyo magugu. Ikishatoa toa hizo nini utalilinda na nyani na tumbili. Unaona? So kwa life ukiona mtu ana work hard ku achieve something, in the process of achieving anaonekana kama fala.
Kabisa.
In the process of achieving anaonekana kama ambaye ni mtu hana akili, hajulikani anafanya nini.
Yaani mtu wako tu.
Lakini with the time end goal ndio ina determine huyu jamaa alikuwa anataka kuachieve. Ndio unakuja kuona huyu jamaa, huyu jamaa kumbe alikuwa anataka kuachieve hii kitu na ameongojea sana bwana. Amengojea sasa hiyo time ndio unataka sasa kumfuatilia. Yaani unataka kumuiga. Na itakuwa ni too late. Miaka imeenda.
Na itakuwa too late yenyewe.
Miaka imeenda.
Itakuwa imeenda sana.
Umeona jamaa amejaribu boli, amejaribu boli, unajaribu unamwona ni jamaa na waste time. Mwisho ukaweza kumuona kwa TV pale akipiga boli kama wa jamaa wenye walipewa do na Ruto. Sasa hii ndio unaanza kumotivate, ningejua singeacha hii boli bwana.
Wacha niingie. Nisingeacha yenyewe.
Ningejua singeacha hii boli. Unaona? Kitu yote yenye unafanya hii maisha usiende na doubt.
Usiende na doubt. Hata kama itakuwa ngumu aje.
Usiende na doubt. Uniufuatilie tu mpaka mwisho ujue mwisho yake itakuwaje. Ndio ukifika pale mwisho unaanza kuambia wenzako, ai mazee, mimi pale nilijaribu lakini ikashindikana. Lakini haimaanishi ulijaribu ikashindikana, haimaanishi ni impossible.
Ati ni impossible.
Leo umejaribu kiti mahali kama MCA ukafeli.
Ukafeli.
Haimaanishi utafeli.
Haiwezi. Haiwezi.
Inamaanisha kulikuwa na mshindi hapo. Sasa wewe ndio ujue makosa yako ilikuwa ni gani. Labda ni mdomo wako hukuongelesha watu vizuri.
Ama una vibe ya watu. Hata pia nini bado ni ile kunini kukuwa na watu.
Wazee, Everything is hard.
Ama ni pesa hukuwapea.
Hata ukisema una give up sahii uende kwa biashara, hiyo biashara ni hard.
Bado utaanzia chini. Bado utaanzia chini.
Kuna venye utaanzia kuanza kutafuta wateja, kuanza kutafuta macustomer, kuanza kufanya, yani kila kitu lazima upitie hardship.
Ung'ang'ane.
Kila kitu ina challenges zake. So heri ukae mahali ulearn hizo challenges za hiyo kitu.
Na hizo challenge bado ndio huwa zina build mtu.
Ufeed hizo challenges. Ukuwe una mazoea kwamba kuna kitu ita happen. Kila siku nikifika hapa kuna kitu, kuna makosa ina happening. Na unakuta umeanza kuizoea. Umeanza kujitayarisha kwa ile makosa. Life ndio iko hivyo. Kwa life hakunanga shortcut eti unasema eti kuna working smart. Working smart wapi? Unless ukuwe unaibia wenzako.
Hakuna working smart. Hiyo ndio kuwork smart.
Kama ni mili kuna wanawake miaka iliishi, wanawake walitumia hizo miili na wakaisha. Kama ni miili kuzitumia eti wanaume wa attract wanaume wengi, hata kwa Biblia wapo, Walitumia hizo mili na wakaisha.
Wapo.
So ni heri ufanye kitu yenye wise thing, yenye mwishowe itakuja kukusaidia Na utakuja unakaa mahali hivi unasema, kama singefanya kenye nilifanya singekuwa hapa, singekutana na hao watu wakubwa wakubwa hivi.
Kabisa. Kama singefanya hivi singekuwa hapa yenyewe. Kama singeitikia kupitia hivi.
Juu talent zingine ndo zinakufanyanga unakutana na makings.
Ndio hiyo sasa. Juu hata mimi hao watu wenye nimekutana na hao, Sikuwa ningepatana, singedhania ningepatana na kina wale, singedhania ningepatana na wale, singedhania ningepatana na Gachau.
Watu wa big, watu wenye pesa zao, watu wenye pesa zao.
Si unaona? Watu wenye pesa zao.
So wanakumotivate na wewe that unaona kumbe huyu jamaa kufika pale ni venye mimi nafanya. So kama ni venye mimi nafanya, wacha nirauke pia mimi nifanye venye walifanya.
Acha nirauke.
At least nijue kesho nitakula hapa. Unaona? Ni kujitengenezea future. Na kama unataka kumove with big boys, yani wenye pesa, wenye mali zao, wakuambie ile secret, ni ufanye venye walikuwa wanafanya.
Fanya vile walikuwa wanafanya.
Hiyo formula.
Pitia hiyo njia.
Na hiyo formula ni hard.
Bora isikuwe ati ni njia mbaya, ati illegal.
Formula yoyote ni hard. Formula ya business ni hard. Formula ya politics ni hard.
Ni hard bado. Lazima kutakuwa na hizo tu challenge.
Unaona nani aliniambia aje yule jamaa anaitwa nani huyu, DJ Shiti. DJ Shiti alikuwa anasema, aliitwa kwa interview akasema yeye alikuwa anafika kwa club hivi ile masaa ya game, anakuta ni ile masaa ya game Chelsea na Man U inacheza. So watu hawafocus na jokes zake, wanafocus na ball.
Na ball.
Ile time wanashangilia goal huko imefungwa. Wanashangilia goli imefungwa hivi, unadhani watu wanacheka nini zako, wanacheka joke yako, kumbe wapi?
Joke yako. Ni goal iko hapo imefungwa.
Wanacheka goli yenye inaendelea kwa screen. Wewe wanakwambia toka hapo bwana, wewe unaona? Kuna challenges zenye watu wanapitiana. Ndio ufike mahali wewe unakaa kwa sofa hivi unafurahia content zimetengenezwa na watu, jua kuna challenges wamepitia. So kila kitu ukiona mwenzako anang'ang'ana mahali, mpatie moyo, acha
Mpatie, hainanga haja useme congratulations wakati mtu amemake it. Mwanzie na yeye saa hii.
Umeona mtu pale juu umeanza kwanza, the more unapanda juu ndio unakuwa na many enemies. Unajua critics zinaanza kuongezeka.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So kama wewe hujapanda juu ukaanza kuwa na enemies, critics hazijaanza, inamaanisha bado to work hard.
Bado hazijaanza. Wenyewe uko Bado lazima.
You need to work hard. Unaona mtu kama kina Gachau, ukiangalia comment section yako
Ai, ni watu wenye unaangalia watu wajaribu kumsukuma chini, lakini saa hii ndio unaonanga watu wanaanza wenyewe kumfuata, wanasema na yenyewe ni master.
Lakini
Wewe ni master. Lakini hana shughuli.
Critics are the most followers, good followers. Juu lazima waone content yake. Kama hawangeona hiyo content hawange comment vibaya.
Hawange comment yenyewe.
Unaona? So lazima walicheck ile comment ndio wakaanza comment, wewe ni fala, wewe ni mshenzi, wewe ni mpumbavu, unaona? So lazima ujifundishe kudeal na hiyo watu. Ujifundishe u accept terms and conditions. Si nilikwambia kuna mahali ukiwa unajaza kitu
Ukiingia YouTube ndio hizo zinakuanga zimekuandikia hapa, hata kama hatusoma.
Pale mwisho after kumaliza kila kitu umesoma, unaambiwa, "Do you accept terms and conditions?"
Unafinya hapo tick.
Unaweka hiyo katiki ni ume accept terms and conditions.
Accept, Inaenda ikiendanga.
Kama hutaki si unaweza toka.
Unatoka tu na haiwezi ikaendelea.
So kwa life lazima u accept hizo terms and conditions. Maanake utaenda udeal na kila kitu. Kurauka utarauka.
Utarauka.
Kuenda kuinua chuma mpaka ibaki na kukuua, lazima utainua.
Utainua. Utainua.
Saa zingine utafika mahali hapo hauna spotter. Unainua venye inafaa.
Bench press inakuua.
Inakuja ina stick hapa inakwama. Nishakwama huku, my friend.
Hiyo tunasemanga ukikufa ukiwa umenyongwa na bench press, umekufa in the line of duty. Ama kufa ukinyongwa na bench press, unajua umekufa in the line of duty. Umeaccomplish mission.
Unaambiwaga heri upigane, ujifundishe kupigana na elephant. Ujifundishe kupigana na zile nyama kubwa kubwa. Ukiwin utakuwa umeondoa shida yako. Ukilose utakuwa umeondoa shida yako. Unajua haji, si umekufa, shida yako si imeisha?
Si imeisha.
Ile kitu inakutatiza kwa kichwa imeisha.
Imeisha.
Ukiua ile ndovu, ile shida yako imeisha.
Imeisha.
Manake watu watakula na kunywa, sifa zitakurudia wewe, umeua ndovu. Watu mji mzima unakula nyama na wewe utaitwa hero, manake ndovu imeshinda watu wengi. So jifundishe kupigana na ndovu.
Na umeiua.
Usiwahi ogopa kupigana na mandovu.
Ati juu ni kubwa.
Lakini ukisema una hunt panya, unakula leo panya, kesho unasikia njaa. Ama unakula sungura, unakula leo sungura, kesho unasikia njaa.
Kesho nasikia njaa.
Lakini ile ndovu ukiua mwanangu, unaipreserve, unakula polepole. Mwaka mzima hakuna tena kuitisha itisha tena eti ni na nini, umekula ndovu sasa. So jifundishe kuhunt nini ndovu. Jifundishe sana kuhunt hizo ndovu zenye zinakupiga chini sana, zenye zinakuangusha sana. Ukiwin umeondoa shida yako. Ukilose pia umeondoa shida yako. Maanake imesha kutambariza, imekuwa.
Yeah.
Ndio life iko hivyo.
Mambo yako imeisha sasa.
Ndio life iko hivyo. So sasa hii ukituona tuna struggle hapa, jua with the time mambo itakuwa sawa.
Ndio hiyo sasa.
Ukituona tunarauka asubuhi, sisi si mafala. Tunaenda kupalilia, tunaenda kulima, tunaenda kuondoa hizo magugu magugu, tunaenda kulinda tumbili, tukingojea one day one time mambo itakuwa sawa. Na hizi vitu tunashoot hapa, with the time unaanza kujiuliza nini nilisema hivi, kumbe nili predict my future.
By the Kumbe nilikuwa right.
Kumbe
Kumbe nilikuwa right. Hata nawaambia ndio hii evidence. Ndio hii evidence si ndio nilisema hapa. Si nilisema in the next few years nitakuwa hapa. Ndio hii video.
Umeprophesize your future. So ndio hivyo, vitu zingine zenye tunafanyaga sahii zinaonekananga za kifala, lakini with the time zinaanza ku make meaning. Vitu zingine zina making meaning with the time, si sahii. Sahii ni all bullshit. Kitu tunafanya ni bullshit. Lakini after one year, 2 years, 3 years, 4 years hivi unaweza kusema I wish ningefanya hizi video mingi sana.
2 years ama 3.
Unaona kama kuna msanii mwingine alikuwa na regret sana. Alikuwa anasema ningejua mazee ningefanya a lot of collabos. Ningejua wakati ni career yangu ilikuwa imepeak, ningefanya a lot of collabos. So sitakangi pia mimi sitakangi kufika hapo nikuwa na regret hiyo life.
Una regret.
Nasema ningekuwa nimefanya a lot of videos na nini. Juu hiyo time unakuaga ushaisha labda. Ile pesa ulipata hiyo, career yako ilikuwa imepeak, imeisha.
Yote ishaisha.
So zile vitu ungefanya mingi zingekuwa zinakuboost mpaka sasa hii. Unaona? So vitu unafanya sasa hii, don't take it for granted. Be serious.
Ni kitu iko sure. Lazima italipa.
Italipa with the time.
Hiyo ni kitu sasa inaweza kuwa hai make sense.
Unajua hizo Hai make sense.
Nakumbuka Kasha akiniambianga wewe endelea, watu wanaweza ona hizi vitu unafanya hazi make sense, hizi ma short films.
Hazi make sense.
Lakini zitakuja in the future zinaanza kujileta juu.
Kujileta. Where you started.
Haujuangi nani ana watch.
Where you started.
Ndio semanga haujuangi nani ana watch.
So watu wengi ukiwaona kwa gym wanakuanga wana focus na goal, end goal. Na ile end goal ni ya tuseme hata ya 2 months, 3 months to come. Hata boxer mwenyewe ana focusing na 2 months, 3 months to come. Kama kuna match mahali, unamuona akiwork hard akikimbia kila asubuhi, unamuona kama fala. Lakini ukianza kumuona kwa TV pale ameanza kulipwa na hiyo kitu ya ile art yake, unaanza kuona tu yule ndo rafiki yangu kabisa, yule ndo rafiki yangu.
Haya, ndio ule.
Na hata huko unamsalimia ulikuwa unamuona kama fala.
Ulikuwa unamuona tu kama fala. Unaona sasa huyu kazi yake ni kurusha mangumi. Kwani unataka kupigana na nani? Na ndio yako hapo tu. Kazi yako ni kuinua machuma. Mwili mpya tutapewa mbinguni, ndio yako kwa TV. Unanijua, unasema unanijua.
Unaona nyuma ya TV.
Wewe kwa nyuma ya TV unaniona hapo.
Anaona kwa TikTok, anaona kwa YouTube.
Ndio umeanza kutrend.
Yeye ni kujaji. Yeye ni kujaji.
Na alafu tena ukienda kwa TV na anasema anakujua. Si sasa mwili mpya iko mbinguni. Sasa mimi kwa TV niko mbinguni, basi tuangalie mbinguni. Tutapatania huko.
Heaven on earth is created through pain.
Ndio hiyo sasa.
Tears. Kuna time ya tears watu wataiona. Unafika pale kwa bafu unaoga hivi unatoka na machozi. Juu ile kitu, ile project unawakia, unakuta inagonga mwamba kila masaa.
Inagonga mwamba yenyewe.
Inagonga mwamba kila masaa. Unashindwa why? Na bado blood. Kuna tears, kuna pain na kuna blood. Kuna tears, pain na blood.
Blood na lazima.
Na sweat.
Na sweat pia.
Sasa hizo zote ukizicombine sasa zinapitia kwa mtu mmoja. Ukikuja ukimwona mahali ameitwa kama interview hivi, unaanza kumuona, unaanza kusema unamjua. Tulikuwa tunaongeanga na yeye.
Tulikuwa tunaongea na yeye, tulikuwa tunapatana bei ya supu.
Hata unataka kuscroll ma conversation uonyeshe watu kuna mahali ulikuwa unaongea naye.
Kuna mahali Kuna mahali mlikuwa mnaongea. Hivyo ndio watu wanafanyanga sana sana watu wakikufa. Ati wanaanza kutoa screenshot ati Si ni jana tu tulikuwa tu, mbona saa hii? Si ni jana tu tulikuwa tunaongea na yeye.
Kwa life watu watakupenda ukikufa. Ukitaka watu waonyeshe, kwanza mwanaume, ukitaka watu waonyeshe kwamba wanakupenda, make sure leo umekufa. Kesho jamaa atatoa pesa kwa saving pale, Arushe kwa mchango wako.
Pesa atatoa.
Anarusha kwa mchango wako, aseme huyu jamaa bwana, na hiyo kuna time alikuwa ulimwomba hata 50 bob, ukamnyima kabisa. Lakini huyo jamaa alipoaga dunia sasa ndo unaanza kumuonyesha eti oh, true love. Sasa hii tuko kwa gym hizi za kawaida kawaida, lakini tuko na dream ya
Tuko hapo on the process.
Ya
Nasemanga hata nyumba hii, nyumba hizi kubwa hizi tower zilianzia zikiwa karatasi.
Zilianzia zikiwa karatasi.
So lazima hata sisi tunaenda na baby steps. Tunaenda tukisonga, tukisonga.
Waka achieve more and more and more daily wana achieve.
Unajua sasa tunaenda tukiinua nini, fitness community kama venye akina Sasa sisi, Sisi ndio the next.
Sasa sisi ndio the next generation.
Hata unaweza pata hata sisi sio the next. Unaweza pata sisi hata ndio tuko namba 2 ama 3. Juu by the way, Ama sisi wote tunafanya the same thing.
Ama tuna compete nao. Ni fitness.
Hata wao kuna wenye wako wabigi kwa
Kuna mwingine anafanya CrossFit, kuna mwingine anafanya calisthenics, kuna mwingine anafanya boxing, kuna mwingine, zote ni part of fitness.
So hawa wanafanya their own way, sisi tunafanya our own way. So si ati tuna copy, hata kama tunapelekana nao hivi, sisi hatuwakopi. Wao wanaenda njia yao, sisi tunaenda yetu. Wao wakizunguka.